Tuelekee kaunti 002 ambapo baadhi ya wazee wanaodai kuhangaishwa na kudhulumiwa kwenye mashamba yao katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, wanaitaka serikali kutatua dhuluma za kihistoria za ardhi zilizokumba eneo hilo. Wanasema Rais Ruto anafaa kulipa kipaumbele tatizo la mzozo wa ardhi atakapozuru kaunti ya Kwale kwenye maadhimisho ya sherehe ya sikukuu ya kitaifa ya Mashujaa.
Wazee hawa wanasema kuwa wengi wao walipitia mateso miaka ya 80 kwa kutiwa mbaroni wakipigania ardhi zao walizorithi kutoka kwa mababu zao eneo la Diani. Wanadai ardhi hizo zilinyakuliwa na mabwanyenye kwa ushirikiano na maafisa wa serikali.
Sisi usiku huo wa 89 hizo nyumba zote zikazungukwa na maaskari na magongo yao, aliyeshika bunduki nini, kuna nini leo? Watu wakashikwa hapo, kuanzia ground show kule watu wakashikwa mpaka kona huku, kona ya Barclays pale inakwenda Jadini, nyingine kwenda Southern Palm.
Saa tarehe 29 saa 8 za usiku, manake tulikuwa tunajulikana, unabishiwa mlango, ukitoka umevaa nguo huko uchi. Kuna wengine walikwenda kununuliwa suruali lungalunga.
Wanalalamika kuwa hawajapata matunda ya uhuru wa taifa kwani hawana hati za kumiliki mashamba.
Ukweli sisi watu wa pwani tuna uhuru ama bado tuko na ukoloni? Kwa sababu ninayoyaona nilikuwa nikisikia kwamba kuna ukoloni mambo leo. Huu hauna tofauti na ukoloni mambo leo.
Saa hii mimi sina hata makao yenyewe sina, nimekaa kama yatima, sina lolote. Bwana Rais, nakuomba utuangalie kilio chetu, sisi twateseka, hatuna mahali kwa kukaa, tunaombaomba kila mahali.
Na sherehe za sikukuu ya kitaifa ya Mashujaa zikitarajiwa kufanyika katika kaunti ya Kwale, sasa wanataka Rais William Ruto kulipa swala la mizozo ya ardhi eneo la Pwani kipaumbele. Wanataka hakikisho la serikali kuwa mizozo hiyo itatatuliwa na wenyeji wapate haki.
Mimi ni mzaliwa wa Kenya na leo naambiwa sina haki. Kwa hivyo sisi tuna haki, tunataka haki yetu tupawe. Tena sio haki tu kupawa shamba, kupawa pesa, nataka mashamba yale ambayo sisi tulikuwa tumeyapata pale, aweze kutupa mashamba yetu yale tujivunie kama vile mwanzo ambao tumeanza kuyalima yale mashamba.
Na sisi twataka haki zetu. Bwana Ruto, samahani tena twakuambia hau na kuambia samahani sana mheshimiwa. Hebu tuangalie kilio hichi kilianza kitambo, tunalilia ardhi yetu na sisi tuwe huru kama watu wengine.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.
Turejee katika kaunti nambari 37 ambapo gavana